Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika kiwanja cha Maua ambapo leo kulikuwa na mwendelezo wa mashindano ya YAMLE YAMLE Cup, na ikumbuke kwamba leo Jumatatu ya tarehe 12 ni siku ya kwanza kushuhudia zile timu 16 bora, na mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Maua uliomalizika hivi punde ni kati ya vijana kutoka Mboriborini dhidi ya Jadida kutoka pale PBA ama kisiwani Pemba. Mchezo umemalizika mabao 3-1. Mboriborini wameweza kutinga katika hatua ya robo finali ama nane bora, na pembeni yangu ni mmoja kati ya wafungaji wa mabao matatu kwa upande wa Mboriborini, yeye akitupia kambani mabao mawili na jingine likifungwa na Mohamed Salum. Pembeni tutapata kuzungumza naye mawili matatu, labda mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo, Prince?
Kwanza nashukuru, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio tujalia tumemaliza mechi salama, hamna aliumia na tumepata pointi 3. Na kuhusu mchezo nashukuru mechi ilikuwa nzuri. Ya, mechi ilikuwa nzuri, tunashukuru tumefanya kazi, Mungu ajalia tumepata ushindi.
Prince, mnaonekana kwamba mlicharuka sana katika dakika za mwishoni, hasa uingiaji wako wewe umebadilisha mchezo na mmetupa nafasi kadhaa wa kadhaa, labda hii inasababisha na nini? Imekuwa ni kawaida ya wachezaji kupoteza nafasi nyingi na kutumia nafasi kidogo. Hili kama wewe ukiwa ni miongoni mwa washambuliaji linakuwaje kuwaje hili?
Ukweli da inatokezea tu bahati mbaya, lakini kiukweli da kufunga kazi, kufunga kipaji. Kwani kufunga kipaji ukimwona mtu anakosa pale usimlaumu ule. Ya, lakini tunajitahidi, tunapokosea tunajirekebisha, ndio maana tunapoteza tunawini.
Mmetinga katika robo finali ama nane bora. Una kipi cha kuambia mashabiki lukuki waliokuja kuleta hamasa na ikichangiwa hamasa yao juu ya ushindi wenu? Una kipi cha kuambia mashabiki ambao wana hamu kubwa na timu yao kufika mbali?
Kikubwa naambia washabiki kwamba tutajitahidi kuwafurahisha na tutajitahidi, yani kila mechi inayofuata sasa tuseni finali na tunajitahidi tupate ushindi biidhnillah.
Kauli mbiu ya mashindano ya YAMLE YAMLE Cup 2020 ni kupiga kura ama uchaguzi wa amani na usalama. Una kipi cha kuambia mashabiki, wadau wa soka, wachezaji, viongozi ambao ndio raia wenyewe na ndio wapigaji kura wenyewe? Una kipi cha kuambia katika kusisitiza amani na usalama kuelekea katika uchaguzi?
Tusisahau baada ya uchaguzi kuna maisha baadaye.
Asante sana Prince.
Shukrani.
Naam, huyo alikuwa ni Prince, moja kati ya wachezaji upande wa Mboriborini, lakini pia ni miongoni mwa wafungaji kwa siku ya leo. Ameweka kambani mabao mawili na nikwambie kwamba wameweza kushinda mabao 3-1. Basi nimepata fursa ya kuzungumza mawili matatu kwa upande wa Jadida ambao hivi punde tu tiketi zao watapewa kwa ajili ya kurudi kwao PBA ama mtazamaji wa Nyanga Sport TV, bado tupo katika kiwanja cha Maua, mchezo kati ya Mboriborini dhidi ya Jadida kutoka pale kisiwani Pemba, na kama nilivyotangulia kukwambia umemalizika mabao 3 kwa Mboriborini dhidi ya bao 1 kwa Jadida. Pembeni ni nahodha upande wa Jadida, ana kipi cha kuzungumzia mchezo kiujumla kwa siku ya leo?
Mchezo kwa siku ya leo tumepokea ni vizuri na tumecheza fair play, ila wenzetu ndo wamepata nafasi wameshinda, na sisi tumepata nafasi hatujashinda. Ndo tumechukua matokeo sahihi hayo hapo, na ndo mpira ulivyo.
Mbali ya hivyo, team captain, labda unahisi wapi ambapo walikuwa bora zaidi wenzenu ambapo wamekuzidi ujanja na kuweza kushinda?
Ubora wa timu pinzani si wametushinda kutokana na viungo vyao midfield. Ukiangalia kama Chafu alikuwa akicreate sana nafasi, ushafahamu. Sasa alikuwa akipangua sana hii defender yetu.
Ukiwa kama captain, ukiwa nahodha, ukiwa mchezaji, lakini kikubwa ukiwa raia, kauli mbiu ya mashindano ya YAMLE YAMLE Cup ni kupiga kura kwa amani na usalama, uchaguzi wa amani na usalama. Ukiwa kama ni miongoni mwa wapigaji kura watarajiwa, una kipi cha kuambia wachezaji, viongozi, wadau wa soka, mashabiki ambao ndio wanaotarajiwa kupiga kura kuelekea kuhamasisha na kusisitiza amani na usalama katika uchaguzi?
Hamasa yangu nayotoa kwa vijana wenzangu, tushirikiane tu katika kupiga kura kama hivi, kwa sababu hii ni boli na boli na nafasi nyingi. Leo tunakutana hapa, kesho tunakutana hapa, ndo urafiki. Sasa na katika kupiga kura hiyo ni mtu choice yake, na tunajitahidi sana, tutaenda kwa wingi na inshallah tutafanikiwa.
Asante sana team captain.
Shukrani.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha upande wa Jadida akizungumza machache mno juu ya mchezo wa leo ambao wamepoteza kwa mabao 3-1, na hivyo rasmi ni kuweza kuaga na kukatiwa tiketi zao kurudi pale nyumbani PBA. Nikwambie kwamba na Mimi sina la ziada, nirudi kufata kauli mbiu ya mashindano haya. Kupiga kura ndicho kitu ambacho tunatarajia siku 16 zijazo. Tupige kura kwa usalama na amani. Tukumbuke kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuiondoa amani ni jambo rahisi, lakini kuirejesha ni ngumu. Tujifunze kupitia mataifa ambayo wamepoteza amani na usalama kama Libya, Somalia pamoja na Syria wamepoteza amani na leo wanahangaika kuirejesha, lakini imekuwa ngumu kwao. Hivyo ni kusisitizana kuitunza, kuilinda, kuithamini, kuijali amani yetu ambayo ndiyo chachu ya maendeleo. Mimi ni Manti, nyuma ya kamera ni Lucho. Asante kwa kuwa nasi, tukutane tena kesho panapo majaliwa.